Bongo Trendy TV.
Hivi Mopao ni mtu wa masiara sana.
Mimi ni mtu wa masiara na mtu wa kufurahi, mtu ambaye anachukulia vitu simple, ila ukinijaribu na kujaribu mara mbili. Sipendi kabisa unijaribu. Niko charming, niko normal. Sina mambo mengi, napenda watu. Yeah, na ni mtu wa kawaida tu.
Pengine mimi kuna utani nilikuwa nimeuona wakati Harmonize anafanya lieso kwenye listening part yake, alikuwa akijaribu kukuiga wakati unaimba nyimbo yako ya I'm Sorry, na alikuwa anajaribu kupiga baadhi ya vocal. Nikasema utani kama unaumiza kimtindo, Mopao sio atakuwa na uchukuliaje.
Mdogo wangu sijajua, mdogo wangu yule ni machinga ambaye ametoka Mtwara, anajaribu kumchokoza tu kaka yake. Mimi na Harmonize ni mtu na friends, mdogo wangu kwenye game. Lakini ukizungumzia wasanii wanaofanya vizuri kwenye industry sasa hivi pia Harmonize yupo, na mara nyingi anapenda kunitania kaka yake. Kama mimi ambavyo namtaniaga, unasikia kile Kiingereza chake cha Kimakonde, shido shido shido, vitu kama hizo. Kwa hiyo anapenda mara nyingi kufanya jokes na ni mtu wa matani Harmonize. Hamna shida yote wala hamna matatizo yani.
Pengine labda kuna watu walikuwa wanachukulia kwamba Harmonize labda na ule utani Mopao mind, basi tu clear there kwamba you don't mind mtu akikutania kiasi gani.
Okay, mimi sio mtu wa kumani. Afu wale ni wadogo zangu kwenye industry. Kwa hiyo kumtania kaka ni sehemu ya jadi. Yana vizuri kaka alivyokuwa naimba miaka 10 years back ile nyimbo Magubegube sombe ungo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na kikweli when I saw ile clip niliyoiona nilifurahi sana na was happy kwamba okay, wadogo zangu wanamkumbuka kaka kumbe. And I'm really glad.
Sawa, tuseme hongera. Barnaba umekuwa ni msanii ambaye unaishi vizuri na watu, lakini pia uliweza kujitengenezea nafasi ya peke yako na that's why mpaka sasa hivi uko peke yako. Tuzungumzie, tumeona kuna wasanii wakubwa mbalimbali, japokuwa ni legend, lakini sometimes anaweza kusainiwa na msanii ambaye ameanza juzi juzi, ni mafanikio ya kimziki. Hivi kwa level ambayo unayo sasa hivi ikitokea the deal, let's sign the deal kwamba kuna msanii anakuhitaji uwe chini yake, tuko tayari?
Deal ni deal, deal haichagui umri au kaanza jana juzi. Ndio maana kuna matajiri wamefanikiwa juzi, kuna matajiri walifanikiwa miaka 20 iliyopita. Na kuna watu wamekuja 5 years ni matajiri kuliko utajiri wa miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo credibility is very important and it's a different sana. Nafasi na position ni vitu viwili tofauti. Lazima uelewe nafasi na position ni vitu tofauti. Kwa hiyo nafasi ni kitu kingine, talanta ya nafasi ni kitu kingine. Kwa hiyo ikitokea deal, haijalishi ni nani amenisign, ila kama ataweza masharti ya kumchukua Mopao, kumrotate awe chini yake, basi ni ruksa, mimi sina shida. Mimi ni kama mchezaji mpira tu. Ukija vizuri ukafikia timu yangu vizuri kununua, basi utanichukua. Ukishindwa uweze. Na labda ndio maana pia umeona ameshindwa kumnunua huyu mchezaji Mopao mpaka leo, kwa sababu Mopao wenyewe he is really fun. Mimi I own everything and I'm really glad kwa kweli. Niko fresh na kampuni yangu na taasisi na Itable Sound Entertainment. I own my everything, nafanya endorsements, companies, branding nyingi sana. Mimi ni one of the best artists nashiriki kwenye giving back to the community and society. Fanya kazi nyingi za charity. Kwa I'm okay kikweli. Na game yangu inaenda, namshukuru Mungu kwa nafasi yangu, sishindani. Ila ikitokea mtu anataka kun rotate, nampa tu vigezo vangu. Akiviweza kulingana na Mopao basi ruksa, hamna shida.
Mtu inabidi amage mpunga mrefu ili Mopao akae.
Sitompunga, yani na masharti yake yaliyopo hapo, nitakwambia nataka hichi na kwa sababu kila kitu ninacho kiukweli. Sasa sio maana sijajua contract siku hizi zikoje, maana utakuja utaniambia utanipa gari au labda utanipa nyumba, ninayo, magari ninayo, fedha ninayo, ni kiasi gani unanipa cha kuacha shughuli zangu na kama. Lakini deal ni deal, kama inakuja deal haiangalii umri huyu nani ameanza wapi. As long as tutafit kwenye makubaliano yangu na benefits na timu yangu na management yangu, I'm selling my pass na kupatia royalties zangu.
Unafurahi kiasi gani wasanii wanapokuwa wanavunja mkataba na famous label zao kwenye peaceful way, yani kwamba hatuna ugomvi? Tumeona hata record label mbalimbali Marekani, wasanii wanatoka katika njia mbalimbali za ugomvi, wakina Lil Wayne tunafahamu, wakati Cash Money kuna baadhi ya wasanii wametoka kwa njia mbalimbali mbaya mbaya, lakini pia kuna wasanii wametoka kwa peaceful. Lakini hapa kati tumeona kibongo bongo kuna situation ambayo tumepitia jana na leo. Unafurahia vipi kuona msanii anatoka katika record label na katika njia nzuri kabisa?
Iwe njia nzuri iwe njia mbaya, as long as wamemalizana wenyewe na wameridhika, ni kitu kizuri. Mengine sitaki kuyajua, kwa such and deep inside kila mtu anajua mambo yake. Mambo ya kujua huyu wamemalizana vipi, wamemalizana kwa usalama, wamemalizana kwa peace, hayanihusu sana.
Lakini una record label.
Yaani mimi lebo yangu bado nchanga na sijafika hatua kwanza kusema naachana na mtu kwa uzuri au kwa ubaya. Umeelewa vizuri. Lakini pia nikiona watu wanaachana kwa uzuri ni jambo zuri. Unajua nitakwambia kitu kizuri.
A good thing is permanent relationship communication. Amani kwa wote. Kama tuko vizuri, kazi yetu inazungukana na inategemeana. Nyinyi media mnategemea wasanii, wasanii tunategemea media. So we both. Kwa hiyo peace sio tu kwenye kuachana kimikataba. Peace iwe kila sehemu. Industry yetu ili isonge lazima wote tuwe wamoja. Nikiona sehemu kuna amani huwa nafurahi sana kikweli. Kwa hiyo kama kuna watu waliachana kama hiyo issue ya juu jana Country Boy na Harmonize ni mfano mzuri kikweli. Na hata watu wanaoachana vibaya, kila kitu kina sababu zake. Huwezi jua. Usinaweza ukawalaumu kwa nini waliachana vibaya. Hujui kulikuwa kuna nini hapo katikati. Lakini as long as tuombee tu amani, game yetu iwe na amani, iwe na upendo, tuendelee kushikana. Alafu nitakwambia hatufanani. Yaani Barnaba ni Barnaba, fulani ni fulani. Yeah.
Okay, sawa. Hivi ukisikia swala msanii anajiita kwamba mimi ni msanii bora kwa mwaka fulani, nimefanya hivi na hivi, yeye mwenyewe ameamua kujiita msanii bora. Kwako wewe Mopao, hapo ni kama mdogo wako amekuja katika game and then amesema kwamba yeye ni msanii bora.
Ni vizuri. Sometimes you need to proud on yourself. You need to be proud on yourself. Yani you need to be the best and like I'm the best. You need to congratulate yourself sometimes. Ni vizuri ukiona mtu anajipongeza anasema number one, ni vizuri. Kwa sababu nitakwambia siri ya kwanza umaskini ni kujikataa kifikra. Siri moja ya mapambano lazima ujikubali, like I'm the best. Yani who I am, who you are, me I am. Kwa kama ameamua mtu kusimama kusema I'm the best kwa huu mwaka, ni vizuri. You need to believe in yourself sometimes. Saa nyingine hutaki kusubiri tuzo wakupe watu, inabidi ujipe kwamba mimi nastahili. Lakini pia unapojipa tuzo na juhudi ziwepo, inakuwa nzuri sana kuliko kujipa categories afu ufanye juhudi. Lakini kila mtu ana uhuru wake wa kujiamulia anachojisikia, kupanga anachojisikia, kujisemea anavyojisikia. Tuna uhuru mpana, kila mtu hakatazi, as long as kila mtu honor ourselves.
Okay, sawa. Hivi hili swala la mashabiki kukariri kwamba kuna A-list wasanii fulani kwamba ni wasanii bora na wengine sio wasanii bora. Of course tumeona kuna baadhi ya wasanii wadogo wamekuja mwaka jana wame prove wrong wasanii pia wakubwa kwamba mziki unaenda hivi sio vile ambavyo watu wanaimba kimazoea. Hili swala la watu kuaminisha kwamba kuna A-list fulani hivi, hauoni kama tunaukosea mziki?
Sasa unajua you can be number one, eh? Maisha lazima tupokezane vijiti. Na ukikubali kukiachia kijiti basi utajiandaa kukiacha vizuri. Yaani lazima ujue huwezi kuwa top always. Lazima Barnaba utoke, Marioo aje. Lazima Marioo utatoka, Platform atakuja. Platform atatoka, atakuja Lenzo, si. Kuna wasanii wengi, kuna Dayo, kuna Lodi Music. Lazima waje. Ndio game jinsi ilivyo. Yaani we can be number one. Barnaba huwezi kubaki. Kina Dayo watakuja au wanakuja watoto wapya. They did very good job. Wanafanya vizuri sana. Kina Platform, kina Kusa. That's the time tuwape. Yaani hatuwezi kuwa kaksi hivi kwa sababu eti majanki wanafanya vizuri. Wale lazima waje. Yaani kina Kusa lazima waje. Kina Ayo Dayo si Dayo waje. Kina Lodi si Lodi waje. Changamoto yani ili Barnaba aendelee kubaki lazima achallengiwe. Una challenge unafanyaje vizuri? Una compareje self yako? Unajipimaje uwezo kama wewe ni mkubwa? So showing them who you are sasa. Fanya kazi. Mimi napenda sana nikiona new generation wanakuja. Tena napenda wewe wengi. Kwa sababu unajua kwenye game, ili game endelee kubaki na chachu lazima wapya waje, wa zamani tutoke. Au hata kama hatutoke basi tunawapisha na game lazima tupokeze nafasi. Ulifanya vizuri mwaka jana, huwezi fanya vizuri na mwaka huu. Labda itokee Mungu akubariki. Lakini lazima ufanye mwaka jana vizuri, kuna mwingine atakuja atapick vizuri. Ndio game ya muziki hizo. Sisi ukizungumzia 10 years back, mkubwa. Si unajua shughuli, ndio maana tukagawa kina Mopao. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini sisi tunaendelea kupambania vijiti. Ukimsimamisha Mopao hapo, unajua sasa huyu Mopao kasimama hapo. Lakini sasa na sisi hatutaki kuanza kushindana na wadogo zetu nini. Tuna njia zetu zingine kabisa za kufanya.
Barnaba, mwaka uliopita ulifanya collab na msanii mkubwa ambaye anaitwa Alikiba. Though na pia upo karibu na Diamond Platnumz, na tuseme mwaka huu kuna collab yoyote na Diamond ambayo utaitoa?
Yaani tegemea lolote lile. Mimi Alikiba mshikaji wangu, Diamond mshikaji wangu. Diamond hajawahi kunituma nisiongee na Alikiba, Alikiba hajawahi kunituma nisiongee na Diamond. Na hata watu wengine ambao waongee, Diamond hajawahi kuwatuma watu wasiongee na Alikiba na Alikiba hajawahi kuwatuma watu wasiongee na Diamond. Hamna hata mtu. Watu tu wasanii wengine wanakuwa ni wanafiki tu wenyewe. Wanajitengenezea matabaka wenyewe tu. Watu hawana hata shida. Kama ni shida za kwao, sio kusema amewatuma fulani usiongee na watu wengine wanakuwa wanafiki tu wenyewe wanajitengenezea matabaka. Lakini kuhusu muziki wangu hauna mipaka, hauna kifungo na mtu yeyote. Tegemea ukiona collab mimi nimefanya na mtu yeyote, usishangae nimefanya collab na Chidi leo, usishangae nimefanya collab na Kituga, kafanya na Abdu Kiba, kafanya na Diamond, kafanya na Lava Lava, kafanya na Mboso. Anything can happen kwa sababu muziki wangu ni wa wote, sio wa mtu mmoja.
Nataka nijue hiyo situation umeihandle vipi kuwa na ukaribu na wasanii wote wawili?
Yaani mimi sio mnafiki, mimi kazi yangu ni muziki. Hakuna mtu anamuona Barnaba. Muziki wangu ni kwa ajili ya wananchi, sio kwa sababu ya mtu eti uniuze imewezaje kwendo. Kwani kuna nini cha kuweza kwendo? Wakati mimi hapa naoja na kamera 1 2 3 4 5, mmewezaje kuweka kamera zenu pamoja hapa? Hilo swali rahisi sana.
Maana kuna utimu, kuna timu Alikiba, kuna timu Diamond.
Sasa nyinyi mmewezaje kuweka kamera zenu hizi zote hapa pamoja? Au huyu mmiliki wa TV hizi zote ni mmoja? Sasa uone mmewezaje?
Okay, Mopao, tumeona ulitoa Chakula cha Ubongo, ilikuwa ni mwaka 2020 mwishoni kabisa. And that mwaka pia ulikuwa kuna album nyingi sana. Mopao, unasikiza muziki na unajua muziki. Album ipi bora kwako kwa mwaka jana?
Bwana, albamu zangu mimi zote ni bora. Wasanii wote wametoa albamu kali sana mwaka jana. Alikiba ametoa albamu nzuri sana last year. Mboso ametoa albamu nzuri sana. Jux pia
Kutoa mwaka jana,
mwaka juzi alitoa albamu nzuri sana. Na mwingine nani ametoa albamu? Harmonize ilikuwa albamu nzuri sana, House School, ndio ilikuwa very good album. Na kuna msanii mwingine mdogo alitoa album, sikumbuki ni nani. Sikumbuki, lakini kuna msanii mdogo alitoa album. Nani?
Ikatoa
EP ilikuwa 4B Sufu. Zilikuwa EP zote nao ni level album tu. Wamejitahidi sana. Kikweli zote nzuri. To be honest, zote nzuri kiukweli. Wamejitahidi sana.
Okay, sawa. Clear the air hapa cha mwisho kuambia watu ambao kila siku wanamsupport Mopao, wanatamani kuona ile masebene yetu yale. Mimi miongoni mwa favorite ngoma yangu ni ile baby wa mapenzi shida, pesa ndo kabisa.
Shida wala be. Sasa ile kuna kitu inaitwa, kuna dude inaitwa bolingo na ngai. Kaka, ni viuno kwa kwenda mbele. Viuno? Tutaonana soon. Lakini pia mimi good news is kwamba mwaka huu na drop album tena penyewe. Natoa album nyingine. Kwa hiyo na anything can happen. Juzi nimefanya public announcement na hivi nimetoka kumwambia mtu hapa atuongei sana, mambo mazuri tu atakuja. Mtakutana na kazi huko.
Kwa sababu watu wanaganyika, tuongee sana.
Tushafika level za kutokuongea ongea. Vijana wache sasa, tukiongea na watoto nao wacha watoto nao wajiongelee. Sisi sasa tukae kidogo
So sasa tu siku tukaamka tukalala tukaona kwenye YouTube yako pale umetuachia migoma 30.
ambapo tumefikia, kila kitu tunacho.
Basi hapo mimi nakushukuru muda wako.
Shukuru sana.
Bongo Trendy TV.